Hali imebainika kwenye ziara ya naibu waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Mihayo Juma Mnunga wakati akitembelea maeneo tofauti yaliyoathirika na mvua za masika zinazoendelea kunyesha na kusema kuwa serikali tayari wameshaiona athari hiyo na hivi sasa wanatafuta njia ya kuliboresha tuta hilo ili wakulima wasiathirike zaidi. Ameshauri kuwekwa mlango wa dharura wa kusaidia kutoa maji hayo katika mashamba na kurejesha udongo uliochukuliwa na maji ili wale waliokuwa hawajafikwa na maafa hayo wapate fursa ya kuvuna mpunga wao.
Ule mmoja hautoshi kwa sababu yatajaa kote kule maji. Kwa hiyo lazima atafute sehemu ya kutokea, lazima iwe. Lakini kama itakuwa hapa pana mlango na pale pana mlango wa kutosha, na maana unaweza kuweka mazingira mazuri, yale maji yakijaa presha kule inakuwa ndogo, hapa yanapungua na kule yanapungua.
Baadhi ya wakulima hao wamesema awali walikuwa na matumaini ya kuvuna, lakini baada ya kuingia maji chumvi imesababisha kilimo hicho kuungua.
Ikiwa yawezekana kwa muda huu tuzibiwe, tutamaliza, halafu litatumaliza. Tusaidiliwe ngalau alau tusaidiliwe kwanza, ngalau lisogeze sogeze hivi kidogo, tupate ufunga ufunga japo kwa kiasi, tungojele mpaka kaskazi ya kuingia.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Mihayo alitembelea barabara ya Gando eneo la Mangwena lililokatika na mvua na kuwapongeza wafanyakazi kwa kurejesha huduma ya usafiri kwa haraka licha ya uhaba wa vifaa walivyonavyo.
Maeneo ni mengi, vifaa vyetu ni vidogo, tunawajibika kutumia sehemu moja twende katika sehemu nyingine. Lakini tunawasifu kwa sababu mnaweza kumanage angalau kunusuru hali sehemu moja, watu wakaweza kupita, shughuli nyingine za kibinadamu zikapata kuendelea.
Kafanya kazi kubwa, hali ilikuwa mbaya sana, ilikuwa hatujui wapite wapi, lakini kila siku wakitia kifusi kilikuwa kinakwenda chini, kila siku wakitia kifusi, lakini walikuwa na jitihada ili wananchi wa Gando isiwe kama kisiwa, waweze kupita.
Aidha, naibu waziri huyo ameshuhudia ugawaji wa misaada ya chakula kwa wananchi waliopatwa na maafa katika majimbo ya Kojani na Micheweni na kuwataka kuwa na umoja na mashirikiano pale wanapokutwa na maafa.
Tukiona tumepata tatizo jingine wakati ya kipindi hiki, tusione tabu kuendelea kusaidiana, tukamnusuru mwenzetu ambaye atapata tatizo jingine, kwa wale ambao tutakuwa tuna unafuu. Mungu atakapotujalia, tutajitahidi kadri iwezekanavyo kusolve matatizo haya kwa watu ambao wamefikwa na matatizo haya.
Juma Musa, ZBC.